Na vitu vichache sana vya kuvizungumza kutokana na mazungumzo ya Mheshimiwa Mbowe, mtu ambaye namuheshimu sana. Mheshimiwa Mbowe namuheshimu sana kwenye nyanja hii ya siasa, lakini nimefuatilia mazungumzo yake kupitia vyombo mbalimbali vya habari. Nimesikitika sana kuona anaongea uongo ambao kila mtu anaona, kila mtu anajua, kila mtu ana kitu ambacho anakifahamu kuhusu siasa za Tanzania. Kimsingi mimi niseme kuwa Chadema na umoja wao ambao wameuita Ukawa ndo wamefanya kuisaidia CCM upinzani nchi hii usiwepo. Wametumika sana, umoja ule umetumika sana. Lakini niende moja kwa moja kuwa Mbowe siku zote nimemfuatilia kwenye siasa na chama chake, anachoamini kwamba wanaofaa kuongoza katika nchi hii ni watu wa CCM. Mbowe anaamini hivyo. Kama kungekuwa na funguo ya kufungua kichwa cha Mheshimiwa Mbowe, mimi naamini mungeona kuwa anaamini kwamba watu wanaofaa kuongoza kwenye nchi hii ni watu wa CCM, na akatumia miundombinu mingi sana, nyingi, miundombinu kadha wa kadha kufanya watu wa CCM waende Chadema kama tawi namba B kwa ajili ya maslahi yake ama yeye binafsi ama maslahi yao washirika wake CCM. Na ukiangalia wabunge wao asilimia 90 ni watu ambao walikatwa CCM kupitia makao makuu, wao wakaenda akawadaka. Chadema imejengwa hivyo, imejengwa na watu kutokana na CCM. Lakini nilipata mshtuko mkubwa sana kuona 2015 ndo alifanya kabisa makosa ya kiufundi. Watu ambao wamejipanga kwa miaka 5, rais atakuwa nani na tunaendaje kuchukua nchi? Ghafla kwa imani yake yeye Bwana Mbowe, Mheshimiwa Mbowe akaona kumbe siku zote mtu anaweza kuongoza nchi lazima atoke CCM au awe CCM. Kaenda kumchukua Mheshimiwa Lowassa. Hajasema mpaka leo kigezo gani kilimfanya amchukue Lowassa, Mheshimiwa Lowassa kwa siku tatu tu na awe mgombea urais. Lakini huyu Mheshimiwa Lowassa, nyi waandishi wa habari tutaambiana, hakuna sehemu yote data zozote zinaonyesha kama kuna siku karudisha kadi ya CCM na kapewa kadi ya Chadema. Na wala wanachadema ukiwauliza hawezi kukwambia Lowassa kadi yake ni namba ngapi kule Chadema. Lakini watu wa CCM mpaka leo wanajua Lowassa ni kadi yake namba ngapi pale CCM. Lakini tumeona akina Sumaye, tumeona wengi wengi sana. Ukiingia halmashauri kuu yao ya watu wa Chadema, asilimia 90 ni watu ambao wametoka CCM. Sasa Mheshimiwa Mbowe anaposema, anapotuvunjia adabu, manake heshima bwana inatakiwa mkubwa muheshimu mtoto na mtoto amuheshimu mkubwa. Mheshimiwa Mbowe anapotuvunjia adabu kusema kuna baadhi ya vyama, sema kaongea vizuri, kuna baadhi ya vyama vya upinzani kwa sababu naye mwenyewe kawepo. Na mlipomuuliza chama gani kashindwa kutaja kwa sababu Chadema ni chama mojawapo ndio tawi kuu. Kama vingine vipo ambao Mheshimiwa Mbowe anavijua vinatumika kama yeye anavyotumika, hiyo siwezi kujua, lakini yeye ndo mtumikaji mkubwa. Labda zile posho sasa za kutumika anaona zinagawika kwa wenzie, ndio maana anachofanya analalamika. Sasa hiyo sio issue, issue ni kuongea tu na waajiri wake CCM kwa kazi nilofanya kwa miaka mingi kuipoteza siasa ya nchi hii, nahitaji sasa nipate kiinua mgongo, labda ndo anachokihitaji, kwa sababu uzee tena unakwenda, na kama ingekuwa kazi hiyo ya kuajiriwa alikuwa anataka sasa kustafu. Kwa hiyo akae vizuri na hao watu ambao anawataja yeye, ambao labda siji serikali ana ushahidi nao labda au CCM, kwa sababu yeye ni sehemu ya kutumika, basi aendelee kuchukua hela yake. Lakini mimi niseme nchi hii tulipofikia, Chadema wamesababisha, kuna makosa matatu wamefanya ambayo yamefanya leo watu wa upinzani tuonekane watu wa ovyo, tuitwe majina yoyote yale, lakini chanzo ni Chadema. Kosa la kwanza ni hili nililosema, Chadema imejengwa na misingi ya watu wa CCM, kwa sababu Mbowe alichokuwa anakifanya, akikatwa mtu halmashauri kuu akajua huku chini alifaulu, anaenda anamchukua yeye, anagombea ubunge, anashinda, anampa cheo cha juu. Hilo kosa la kwanza. Lakini kosa la pili, Vyama vyote tawala katika Afrika kiama chao ni mabadiliko ya katiba. Nchi yoyote ile ya vyama vikongwe vilivyotoka, palipobadilishwa katiba tu, iwe ya ovyo ovyo, iwe katiba mzuri, na wao utawala wao ulikwisha. Mbowe na wenzie kwa makusudi, kwa gengi lao la wauni, walifanya mwishoni kabisa ile katiba kuikataa. Mabadiliko ni mabadiliko. Kama yangekuwa mabovu tungekaa tungebadilika tena, lakini wao kwa sababu ilikuwa kazi maalumu na watawala wao waliotumwa, basi wao waliamua kukataa na kuunga gengi la kiuni kuitwa Ukawa, ambalo hatujajua mpaka sasa hivi liko wapi. Lakini jambo la tatu, tulikuwa tunaenda vizuri kuanzia 2015, tumekuja tumepata serikali mpya ambao kashinda aloshinda kashinda. Mbowe tena kaanza janga lingine, ukuta. Ndicho kitu ambacho kilichofanyika sasa, mikutano ikatazwe kwa sababu alitangaza maandamano ya ukuta. Serikali baada ya kuona tunaweza kuzuiaje vipi, kwa sababu maandamano yale yalitangazwa na mwanasiasa, ikawa haina budi kuipiga marufuku siasa. Lakini cha kushangaza, Mheshimiwa Mbowe juzi tena anasusia tena uchaguzi, kwa sababu alichokipanga yeye na mheshimiwa sana kimeshindikana, watu wasifanye siasa mpaka 2020. Baada ya kuona Mungu kaleta kwa mkono wake ili tuendelee kufanya siasa, Mheshimiwa Mbowe anasema tena yeye hataki siasa na hataki tena kushiriki uchaguzi. Sasa sielewi. Kabla ya hapo tulikuwa tunagombea siasa, tufanye mikutano. Mungu kawatia watu uchizi, kawatia watu wandazimu wanajiuzuru ili tufanye siasa. Yeye mheshimiwa anasema mimi sitaki kwa sababu kuna watu sijui wanatumika. Kwa hiyo ikawa siku zote kigeugeu. Mimi niseme kwa kumalizia, Mheshimiwa Mbowe, tusitake kufukua makaburi. Sisi tunajua mambo mengi sana, jinsi gani hivi vyama ambavyo vinajiita vikubwa vinavyotumika kuua siasa nchi hii. Tunajua mengi, lakini hatutaki kuongea kwa sababu tunaona wao kama sehemu hiyo wamekosea. Sisi hatutaki kufanya makosa kama yale. Sisi tunachofanya sasa hivi kufanya kuangalia Chadema, NCCR, sijui CUF, sijui TLP walikosea wapi na matokeo yake akadumu kwa miaka 5. Sisi nia yetu tukiondoka, tunaondoka kabisa kwa kuchukua nchi na kufanya hayo mambo ambayo wananchi tunawaambia.
Naitwa Kiza Mayeye, mbunge viti maalum kutoka mkoa wa Kigoma. Nimeifahamu Icon TV kwa muda mrefu sasa. Kiukweli ni TV ambayo inafanya vizuri sana online. Ni watu ambao wanafanya kazi vizuri na ninafurahishwa sana kwa sababu mmiliki mwenyewe wa Icon TV ni kijana shupavu, mchapakazi. Nimefanya naye kazi, nimeona ni jinsi gani ambavyo yuko committed. Kiukweli ninafurahishwa sana ninapoona vijana wanajituma na kufanya kazi. Na mimi kama mbunge ambaye ni kijana na ninapenda vijana wenzangu tuweze kusonga mbele, nitakuwepo katika kumsapoti katika sherehe za Icon TV zitakazofanyika tarehe 22 mwezi wa 12. Tuone ni jinsi gani tunaweza kufanya harambee na kusaidia mwenzetu huyu ambaye ameamua kabisa kujituma kama kijana na kuwasaidia Watanzania. Kwa hiyo nitakuwepo pale, na wewe ukiwa kama mdau wa habari lakini mpenda maendeleo kwa vijana, usikose tarehe 22 tuweze kumsapoti mwenzetu.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to